Dunia sasa hivi tunakokwenda ni diplomasia ya uchumi. Uchumi ndio kila kitu. Ukiwa hata kwenye familia uchumi wako ukishakuwa chini, hata sauti yako inakuwa haisikiki. Katika dunia ya leo, kama uchumi wako uko chini, hata sauti ya nchi yako haisikiki. Maana yake nini? Unapozungumzia diplomasia ya uchumi, swala kubwa ni uwekezaji. Halmashauri zetu zinajipangaje katika uwekezaji? Tuna misitu, tuna kilimo, tuna nyuki, tuna asali. Tumejipanga nini? Tumejipangaje katika swala la uwekezaji? Tunategemea uwekezaji watoke makao makuu ya Dodoma, wawekezaji watoke Dar es Salaam. Sisi ambao viongozi tulioko hapa Kakonko ndio tunawajibika kuona namna gani tunaweza kupata wawekezaji. Na uwekezaji sio kutoka nje, uwekezaji tunaopata hapa hapa kwetu. Uwekezaji wapo. Ni swala la watu kujipanga na kuona tunaweza kuwekeza katika lipi. Lakini area nyingine kwenye diplomasia ya uchumi ni swala kubwa la biashara. Ni namna gani tunaweza kuwezesha wananchi wetu wakafanya biashara. Kama alikuwa na biashara ya chini, akaenda biashara ya kati, akawa na biashara kubwa. Hilo haihitaji nguvu kutoka kwa viongozi wakubwa. Sisi wenyewe tunajipangaje kuhakikisha swala la kuendeleza wafanyabiashara wetu wakotoka kwenye ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Lakini ya tatu kwenye diplomasia ya uchumi ni swala la utalii. Utalii maana yake ni pesa za kigeni. Maeneo gani tumeyatenga tunaona kwamba haya maeneo kwetu ni ya msingi kwa ajili ya utalii? Nani anaweza kutambua hayo maeneo? Ni sisi wenyewe halmashauri, sisi wenyewe kama wilaya tunaona maeneo gani tunafikiri kwamba anaweza kuwa ni sahihi kwa ajili ya uwekezaji. Serikali ya awamu ya sita imeelekeza fedha zaidi ya shilingi trilioni 11.4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani hapa kwetu. Una wajibu wa kutimiza wajibu wako, una wajibu wa kuhakikisha kwamba unafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na maelekezo uliyopewa. Tija kwako ni jambo la msingi sana. Je, upo kwa ajili tu muda upite? Je, upo kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wenzako au upo kwa ajili ya mambo yako binafsi? Kwa ndugu zangu, hasa watumishi, nazungumzia hili kwamba ukishajua wajibu wako ni nini, huna sababu ya kusukumwa. Ukishajua kwamba Watanzania ndio wamekufikisha hapo, maanake watumishi wengi tumesoma kwa kodi za Watanzania. Tunarudisha nini kwa Watanzania? Tunawajibika kuwajibika kwa kiasi kikubwa kutimiza wajibu wetu ili kesho na kesho kutwa tuweze kuleta maendeleo katika nchi yetu, katika maeneo yetu.